Lakini pia Jaiva Mario yuko hapa, Chino Kid yuko hapa na A-list ya wasanii wengine ambao wewe unawajua kwamba leo wataanza na kuna wengine ambao watakuwa kesho. Kwenye kujuza kinachoendelea hapa, nimekutana na mwanangu hapa ambaye ana bango lake, ambaye huyu ndo amenihamasisha nikukumbushe kuhusu uhuru. Ni kutokana na ile bango lake ambayo inasema kwamba miaka 60 ya muungano, tumeendelea kujenga thamani ya muungano huu, tukiwa pamoja na Serengeti Premium Light. Kwa nini Serengeti kwanza?
Eh bana, sababu ni unyama ni mwingi sana. Hao wajua ni watamaduni, kwa maana kwamba kwanza wamewakilisha hifadhi yetu. Tuna mbuga za wanyama ambayo inaitwa Serengeti, kwa maana kwamba yani hawa jamani wazalendo vile vile. Alafu vile vile nimependa wamekuja na design yao nyingine tofauti, kwa maana kwamba wametongezea material tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu kama sisi wa baiti, watu wa bata, tunaendelea kufurahia bata letu, sababu ujue tunapokunywa bia tunakuwa tunajenga uchumi wetu wa taifa letu. Haina mbaya, kwa maana kwamba shout out sana kwa Serengeti kwa kuendelea kufanya ufanisi zaidi kupitia kinywaji chetu pendwa, kinywaji chetu cha kitamaduni. Kwa hapa mimi niko kizalendo zaidi, na ndio kazi iendelee.
Andika kazi iendelee. Muonekano wako kwanza, naomba kwanza nijue kwanza kuhusu muonekano wako kabla hujaniambia kuhusu kazi. Huu muonekano unaitwaje?
Bana, huu muonekano unaweza kusema huu muonekano unaitwa Kibantu. Kibantu kwa maana kwamba hapa mimi nimejumuisha makabila yote Tanzania 120. Nimejumuisha makabila hayo kwa maana kwamba ni kuna vitu nimeviwakilisha. Nimevaa migomba huku juu. Hii migomba inawakilisha kilimo. Japo migomba inawakilisha ndizi, lakini mimi nimetumia migomba kama kilimo cha aina yoyote. Upande mnazi, upande mwembe, upande labda mpunga, upande mahindi, chote ni kilimo. Na ukipanda ndizi chote ni kilimo. Alafu huku tunawakilisha ufugaji na tunawakilisha utalii, kwa maana kwamba tuna mbuga za wanyama, tuna nyumbu, tuna nyati, tuna wanyama kibao na kibao kibao kibao, swala nini nini nini, twiga. Kwa mimi niko hapa natangaza taifa langu, natangaza utalii wangu, pia vile vile na inspire hapa, kwa maana kwamba hawa jamaa naona ni wabunifu zaidi, na naamini kwa safari hii hao
Kwa sababu amekuwekea kamnyama.
hapana, licha mnyama hawa nimewapenda. Mnyama inaweza kachangia, umeniwekea mnyama inaweza kachangia, lakini vile vile nimependa wamekuwa wabunifu zaidi, sababu ujue watu wamezoea Serengeti zile nyeusi, zile Serengeti light zile ambazo inakuwa ina logo fulani ina nyeusi na kuna ile nyeupe nyeupe fulani ya maokoto ile. Kwa nimependa ni ubunifu ambao wameufanya, na sio hii tu ya njano ambayo naiona hapa, nimeona design nyingine tofauti ambayo hata ukifika sehemu ukiona Serengeti mtu lazima utashangaa, bana, hiki ni kinywaji gani? Kumbe ni Serengeti ile ile. Kwa ni ubunifu ambao nimependa sana, kwa ubunifu ambao waliofanya.
Hem, niambie kwanza kuhusu leo. Tupo na Gaspar kutokea nchi jirani South Africa. Amedondoka Bongo kwa ajili ya show hii ambayo leo ni day one. Una expect nini kutoka kwake?
Ya mimi na expect kitu kimoja tu ambacho mapokezi lazima atakuwa makubwa, lakini lazima tuelewe kitu kimoja. Watu walikuwa na hofu sana na mvua. Mvua mimi nimekuja kuifunga. Nimekuja na mapema kabisa, nimeonana na boss hapo wa Serengeti, nikamwambia boss wa Serengeti, wala usio na wasiwasi, no problem. Don't worry, mimi mvua naifunga. Kwa hiyo mashabiki ambao wamebaki nyumbani labda kwa kuhofia siendi taifa, ni siendi Kijitonyama pale viwanja vya Posta kuangalia show au nikashuhudie maonyesho pale, nikanywe Serengeti mpya, nikanywe ujio mpya wa Serengeti. Wamehofia mvua, lakini mwisho siku mvua haitonyesha, tutaendelea na bata nini. Mimi naamini watu watakuja, sababu hii yenyewe bado na mapema sana brother. Naamini watu watakuja. Kwa huyo msanii ambaye yuko huyo South Africa atapata mapokezi ya kueleweka kabisa, ambayo tunamkia kesho kwa huyu mtoto wa Tandale, boy from Tandale, Dangote Diamond Platnumz. Kesho ndo anauadimba. Yaani kesho ndo anakuja kufunika zaidi.
Kwa leo kwanza, leo day one, kibongo bongo ni msanii gani wa bongo ambaye unatarajia kwamba huyu lazima atafanya maajabu kwenye stage?
Rosa Ree namwaminia sana, kwa maana kwamba ni rapa wa kike ambaye yani kwanza ana inspire wanawake wenzake. Rosa Ree naweza nikasema ni rapa ambaye ni kibongo bongo kwa mwanamke hakuna kumshinda Rosa Ree. Sijaona rapa zaidi ya Rosa Ree. Kwa hiyo naamini show yangu ya leo hapa Rosa Ree ndo yani atainua jukwaa na watu watafurahi show ya leo ambayo itakayo Itakayofanyika mahali hapa.
Asante sana. Mimi niseme asante sana kwa muda wako.
Bana, tuko pamoja.
Leo umependeza. Nikimpata designer wa haya mavazi nafikiri na mimi one day atanivalisha.
Ya, bana, iko pamoja sana. Unajua haya mavazi hayana thamani, lakini thamani ni wewe kujiweka tayari kuwa hivi. Yaani hiyo ndio thamani. Ukiniambia bana nahitaji haya mavazi, hata kesho tu nachukua namba yangu hapo, utanipigia simu na kuletea mwenyewe, nachukua bodaboda na kuletea mpaka mtaani kwako. Lakini kuvaa kama hivi ndio thamani yenyewe, sio thamani haya mavazi. Mavazi simple, tunaenda Vingunguti hapo, mbuzi wanachinjwa wengi, ng'ombe wanachinjwa wengi, na kuletea ngozi, je, utaweza kuivaa?
Inabidi tayari sasa.
Tayari ndo yani ndo leo kuwepo.
I like that. Asante sana kwa muda wako mzee wangu.
Together pamoja sana. Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Yes, tunaendelea kutamba na muungano wetu kwamba hii ni miaka 60 ya muungano. Tunaendelea kutamba kama kawaida. Serengeti wametufanya tuwepo hapa tusherehekee muungano na tujirushe majoka, wanaita wenyewe watoto wa mjini. Mimi naitwa Official Roykan_255. Nitakujuza kila ambacho kita happen hapa. Anaitwa Cassper, msanii ambaye ametoka South Africa. Tutakuwa naye yuni kama guest ambaye ametoka mbali kuja kuliwakilisha taifa lake Bongo na kuhakikisha kwamba Bongo tunaelewa kwamba yo kuna Cassper somewhere ambaye amekuja Bongo. Lakini pia Viva ni boy Rayvanny atakuwepo hapa. Tutakuwa na Jaiva, moja kati ya wasanii wenye misauti yao. Awe. Zakaria Gamondi behind the camera. Thanks for your time. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.